Ni nyuma ya milima ya Uluguru yalipo makazi ya jamii ya Wamasai, jamii ambayo ilionekana tangu zamani kuwa wao ni watamaduni, hawana dini na wala hawaabudu. Kumbe sivyo. Safari ya kutoka Dar es Salaam mpaka walipo Wamasai hao iliyofanya Al-Wadood Charitable Group ikiongozwa na Sheikh Abdul Qadir Al-Jahdhami pamoja na katibu wa baraza la maulama, vilevile ni msemaji mkuu wa Mufti wa Tanzania Sheikh Hassan bin Chizenga, iwafikie Wamasai hao wenye uchu wa kuingia katika dini ya Uislamu.
Ni takriban masaa 5, kilomita 200 kama na 70 hivi zinagusa karibu na 80 hivi kutoka Dar es Salaam mpaka hapa ambapo tupo ni Morogoro vijijini, wilaya ya Morogoro vijijini, tarafa ya Mvua. Ukiwa unatoka Dar es Salaam kuna kona ndogo ambayo unaingia maeneo ya Ngerengere, ndio ambayo safari ya moja kwa moja takriban kama kilomita 100 hivi kufikia katika tarafa hii ya Mvua. Nini ambacho kimetuleta huku? Nini ambacho kimetufanya tutumie masaa hayo matano kwa ajili ya kuja huku? Ni kwa ajili ya Al-Wadood. Al-Wadood ina jambo lake huku na jambo lenyewe ni kubwa sana ambalo lilikick katika mitandao ya kijamii takriban wiki mbili ama wiki tatu zilizopita nyuma, na hivi leo tumetia kambi hapa na sisi tunakuja kufanya kile ambacho Al-Wadood iliahidi kipindi cha awali. Nini ambacho tumekuandalia siku ya leo? Basi ungana nasi moja kwa moja pale ambapo tutakuwa tunaenda kutia timu. Bado hatujafika katika eneo husika. Tutakapofika nitakujulisha nini ambacho tunaenda kukifanya kwa majira hayo.
Safari ni hatua, utapanda milima na mabonde. Vikwazo ni sehemu ya safari, kama ambavyo ilitokea kwenye msafara huu baada ya tairi ya gari kupata hitilafu mara mbili wakati wa kwenda na wakati wa kurudi.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, ni kutoka katika eneo la Wamasai kama ambavyo nilikujulisha wakati wa awali. Sheikh Abdul Qadir Al-Jahdhami kutoka katika taasisi ya Al-Wadood amekuja kuwatembelea wale Wamasai ambao wiki kama takriban tatu zilizopita walikuja hapa katika eneo hili, na hivi sasa Sheikh anazungumza nao na kukaribishwa katika eneo hili.
Yesterday, when was been talking.
Mashallah, mashallah.
Yeah.
Sawa.
Mr. Ane Mzee Rashidi, wazee wetu waliotupokea mwaka 2006 2005, 2006.
Hali yako babu? Habari za hapa? Ujambo? Habari za hapa bwana? Habari zako bwana? Salama. Baba vipi? Hali yako bwana? Mambo lakini? Ujambo, chapoa bwana. Vipi hali bwana?
Asante.
Vipi hali? Asalamu alaykum.
Huyu bwana Ngotwike huyu ndiye ana engineer sikuwafika hapa kuwaona hawa Masai.
Hali yako bwana? Ujambo? Mashallah, mashallah.
Mimi nilipopita kwenda kufanya dawa huko ndo akatuelekeza.
Alaikum salam. How are you?
Very good.
How's everything?
Everything good.
He's not just Masai, he's English. Huh?
But also I like to learn new things every day.
So he need to learn Islam even.
That's good. That's you.
And also
You're welcome to the Islam.
You want to be a sheikh?
I need also to learn Islam.
You're welcome to the Islam.
Thank you very much.
We'll help you, we'll stand with you for each and everything.
Thank you very much.
No problem.
Thank you.
Hakuna tatizo lolote.
Inshallah. Thank you very much for it.
Yeah, he did it.
Sasa tunazungumza Kizungu na tumekuja Tanzania bwana.
Yeah, I'll tell him.
It's okay.
Hey guys, tunazungumza Kizungu na tuko Umasaini bwana.
Haya, mimi.
Uislamu ulipofika kwa wafugaji wa Kisaki walipatwa na changamoto kidogo ya kupata ardhi ya kujenga msikiti. Walikuja Wakristo, watu wakajitolea wakawapa eneo. Kaja Waislamu, hamna mtu anataka kutoa eneo lake. Mimi na familia yangu tukatoa ardhi yetu binafsi heka 3 kwa ajili ya ujenzi wa msikiti. Na hiyo ardhi imeshatiwa wakfu kwamba milele itabaki kwa mali ya Waislamu, sio ya familia tena. Na kama alivyosema Sadiki, Sadiki kazungumza vitu vingi sana kwamba kwa Masai tumekuwa tukichukuliwa kwamba watu ambao sio wastaarabu, watu wa kuhamahama. Lakini kiuhalisia, mila na desturi zetu sisi ni kama, au niseme ni Waislamu tuliosahaulika. Tumesahaulika kwa sababu ujio wa Waislamu kufika kutangaza neno la Mungu kwa Masai umekuwa ni nadra sana. Na wenzetu wa upande wa pili wamekuwa wakitumia nguvu nyingi sana. Lakini leo hii huwezi ukasema Masai unaenda kanisani lakini nyumbani umeoa wanawake watatu. Kiuhalisia sisi ni Waislamu.
Kwa majina ninaitwa Mariam Rashidi, ninaishi kitongoji cha Sangasanga. Nashukuru babangu Sheikh Chizenga na wageni wote mliofika mahali hapa. Karibuni sana wageni. Tukiwa pamoja wote yani wote tutakuwa pamoja.
Na mko tayari kupokea Uislamu?
Na tuko tayari kupokea Uislamu. Nadhani tutapokea tangia muda, tangia sisi tupo wadogo, tulivyotupokea Uislamu mimi nilikuwa hata sijijui. Nilivyokuwa na babangu Chizenga, ni yeye alinikuza tangia mimi nipo mdogo mpaka nilivyoolewa. Kwa hiyo wageni wote karibuni jamani. Kama mlivyoona msikiti wetu, changamoto kubwa iliyoko hapa ni maji. Tuna shida ya maji. Muda mwingine tunashindwa kuswali msikitini kwa sababu ya maji. Ya pili ni madrasa ya watoto. Watoto wanashindwa kusoma madrasa kwa sababu madrasa hamna. Cha pili, msikiti wetu unatusumbua. Mara nyingine yani mvua ikinyesha inataka kudondoka. Jengo limechakaa. Kingine ni mavazi ya kuswalia msikitini hatuna. Kwa hiyo ndio changamoto zetu. Kwa hiyo ndio hivyo ndugu zangu Waislamu. Nashukuru sana kufika mahali hapa.
Mara nyingi watu wanapokwenda Umasaini hupenda wakapiga nao picha, si ndio?
Watalii.
Kwa hiyo kwanza mimi naomba nipige picha, sawa. Lakini jambo la pili nataka kusema vile vitu ambavyo ni vya ukweli kabisa. La pili, hupenda kucheza nao Wamasai wanavyocheza, ukaona wanaruka juu, wanaruka juu nao, alafu zile picha zikashuti zikauzwa nje sana kwa gharama kubwa, alafu akaondoka. Vitu viwili, watu wanapokwenda Umasaini, kwanza hupenda kupiga picha na Wamasai, ama jambo la pili hucheza nao ile kuruka ho ho, sio siwezi kuruka, lakini wanaruka nao, wanacheza kama wanavyocheza Kimasai.
Dance ndio.
Alafu zile video zikarushwa ndani, zikarushwa duniani, zikauzwa kwa gharama chungu nzima. Hao ambao walikuwa wamecheza zile ngoma wameruka, hawakupewa chochote, la kuwapelekea ujumbe wa qala Allahu Ta'ala wala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sasa sisi ziara yetu ni baada ya kilio cha Sadiq kurusha sauti yake na kusema kwamba Waislamu mmetutupa.
Karibu karibu.
Sheikh Hussein Hassan, kilio kilikuwa kinasema kwamba Waislamu mmetutupa. Sasa sisi tunawaambia kwamba Waislamu hatujawatupa, na leo tuko hapa, tumeruka kilomita 6,000 sijui masaa 6 hewani tumefika hapa, na tumechukua gari mpaka tumefika hapa, na pancha tumepata njiani, lakini Allah katujalia tumefika salama, hatukuwatupa. Na sisi, mimi kama kiongozi wa Al-Wadud duniani, kwamba ni taasisi kubwa ambayo inajulikana popote hapa Tanzania. Tuna misikiti zaidi ya 60 kila mkoa, nafikiri tuna misikiti na tuna projekti nyingi zinazoendelea. Tuna visima zaidi ya 180 na tunachimba visima kila siku. Mikoa yote tumepita, hata hapa Chalinze tumeshachimba kote. Tumesema katika audio yetu, video yangu nimezungumza kwamba Al-Wadud tutajenga misikiti mitatu na tushaanza kujenga kwa mujibu uliposema wewe wapi aanze. Hii ni kwamba ni kuonesha kwamba sio kama vile watu wamekuja afu wanaondoka kama alivyosema Sheikh, wengine wanakuja kwa vitendo, na ndio maana nikasema waanze kazi moja kwa moja. Na sehemu zingine tutajenga kama tulivyozungumza Sheikh pamoja jana. Tumesema sisi kama ni Al-Wadud tutajenga misikiti mitatu, tutajenga na madrasa tatu, na tumezungumza baadhi ya malugha kwamba katika kuwasomesha hawa watoto na kina mama wote katika dini ya Kiislamu, fungu hilo tumekuachia wewe. Walimu hao tutawalipa mishahara yao sisi Al-Wadud. Hatutaki kuona msikiti unajengwa na Al-Wadud inapitishwa kofia siku ya Ijumaa, hatutaki. Tunajenga msikiti, tutawalipa maimamu misikitini, tutawalipa walimu madrasa, tutaleta vitabu vyote ambavyo vinavyohitajika. Kwa kama mna mafundi, kesho kazi ianze. Haya ndio maneno tunaweza tukazungumza. Hatutaki kuona Uislamu kwamba Uislamu ni dini ya utajiri.
Uislamu ni dini ya utajiri, haina njaa Uislamu. Uislamu inama muslim ikhwa, hakika Waislamu wote ni ndugu, hakuna tofauti baina rangi wala kwa kabila, wote ni kitu kimoja. Madamu amesema qala Allahu ta'ala wa qala Rasul sallallahu alaihi wasallam wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, kila kitu kimekwisha.